Nataka nifahamu Gigy, wakati wa umepata mtoto, sawa? Ulikuwa na hofu ya malezi ya mtoto kwamba nitaweza kweli kuingia kwenye majukumu ya umama na mtoto wangu nikamkuza katika mazingira mazuri?
Yeah, nilikuwa nayo tena kwa situation yangu mimi niliokuwepo nayo yalikuwa extra, sababu sio kama nitaweza tu kwa sababu nimezaa. Nilikuwa nikwambia hivi nitaweza, nimeachwa na udogo. Mwamba hayupo hapa, yani mwamba ndio hivyo hatupatani hapo. Mwamba hakuna pati nyingine zaidi ya kusema nataka child support au nini. Yani nilikuwa najaribu kufanya vitu ambavyo vilikuwa impossible, yani haviwezi kutokea.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nahisi hivi nitaweza kufanya kazi niwe Gigy Money, nipambane na matangazo, ni muziki, niende kwenye show na mwachana mwanangu na nani. Kwa hiyo kuna maswali mengi yalikuwa yanatokea, lakini tusichokijua kwamba kila kinachokuja na au Mungu anapokupa kitu anakupa na utatuzi na njia ya kukipelekesha au kukiendesha, au kama ni mtu jinsi ya kumlea.
Okay, sawa. Kwenye birthday ya leo baba yake ameshiriki kwa namna gani?
Unaona yupi babake? Ah, mmoja hii?
Yeah, moja hivi.
Hamna. Babake hajashiriki chochote. Kashiriki nini? Umisi itakuwa au sijui, hajashiriki chochote.
Hata simu hajapiga kumwisha happy birthday.
No, alinitumia message na saa 8 usiku, which is nilikuwa nimeiona asubuhi na nimeamka nikiwa very very over. Si shughuli ni ndogo sana, ila kwa maandalizi na gharama, watu, pesa, everything unavyoviona on social imenigharimu. Na mimi sikuwa dae, nilikuwa na show mikoani kama Idi zote, yani nilikuwa book na Tarime ni mbali sana, na ni tarehe 25 ndo narudi, tarehe 26. Kwa hiyo jana nilikuwa nimeingia late, muda ambao ndo nimeweza photoshoot mimi na mwanangu, nikaona baba mtoto kweli amekumbuka kutuma message, lakini baby message sio hela. Message
Lakini hicho ni kitu ambacho Gigy ulikuwa unakihitaji huko nyuma. Ulikuwa unasema kwamba the issue sio pesa, hata pesa wewe unayo ya kumlea mtoto wako, lakini kuna hitaji ile nasema mtoto amfahamu baba yake, kwa kuna bondi kati ya baba na mtoto,
tayari anamfahamu na nashukuru sana kwenye hilo, lakini nisiwe mnafiki na nisitie ulimbukeni wanawake wengine wanaoteseka huko, nikisema eti hiyo ni sawa waendelee kuzaa, watoto wengine wako shuleni babu wanachukulia sasa, kaona mbona Gigy analea mwenyewe. Wewe ni ngumu Riki, ni ngumu.
hata kama una pesa kiasi gani.
Hata kama tajiri vipi, kuna ugumu kwa sababu mtoto kuna muda ana uhitaji wa baba yake. Hasa inategemea na baba mwenyewe ana uhitaji na mtoto au like yeye mwenyewe baba yuko pale anataka kushow up. Alafu eleweni maana ya kwamba mahitaji ya pesa na care. Tunaongelea care. Lakini ukija kwenye maisha kawaida usiweke kwenye nia mbaya au njia nyingine, kwa sababu watu wana brand zao na maisha yao pia. Siwezi kumtenga mtu na mwanangu, ila mwanangu ana maisha yake ambayo mimi sipendi awe karibu na mtu yoyote.
Labda ungetolea mfano ambao pia wakati amefika hapa alivyomfuata mama yake mkubwa ambaye ni Shilole, alikuwa anapiga naye story na alikuwa anamwambia kwamba anamuonaga kwenye TV, si ndio?
Yeah, amemfuata Shilole akamwambia Shilole, nakuona kwenye TV ila juzi nimekuona ICU. Akamwambia ICU kwa amenizalilisha. Kwa hiyo it's like anawajua watu wote MAYRA. Ila sio mtu ambaye atakupata ataanza kukwambia kitu mimi nakujua na yani ukimchekea, ukimuonyesha hivi au ukimwambia MAYRA, wewe unanijua na mimi nakujua, kwa sababu tayari nishamwambia oya, wewe ni superstar, acha shobo, yani wewe vimba. Yaani ukifika sehemu usilopoke, yani usilete utoto utoto mwingi. Ringa inanisaidia mimi kwenye kumtekea pia kumkuza.
Okay.
Na hisi kumkomoza kiakili mapema, hatoshtuka na maisha na Instagram, si mitandao, Twitter, si Facebook. Sisi imetusumbua, haiwezi kutusumbua na vizazi vyetu jamani.
Okay, sawa. Tuhame kidogo hapo.
Tuhamie wapi?
Tumemrudisha shemeji kama manager au amerudi kumanage muziki au moja kumanage na mioyo yetu kama ilivyokuwa hapo awali?
Utakavyoamini unavyochukulia sawa, lakini mimi kwangu ni manager, ni rafiki, ni mtu ambaye nimeshindwa mwenzangu kujishikilia. Unajua kuna watu wanateseka sana kwa sababu moving on is not easy. Na kama unahisi kama kumove on ndio solution ya mapenzi, tunafeli sana, tunapoteza vitu vingi, na watu wengi wana miaka almost 40 walishindwa kustiki kwenye nafasi ambazo Mungu aliwapa labda, au kurekebisha makosa ya wapenzi wao, ili watu wanabadilika, si wenyewe tuko hivi jamani. Kwa I'm like sijui kikindikiki sijui nini.
Au niangalie huyu kwenye hii hapa, hatukuachana, tulipeana space. Kwenye space yetu imetujenga namna moja au nyingine. Tunaweza kudumisha hiyo. Kingine, umemwona Umaira? Anampenda sana huyo kaka kuliko mimi mnavyohisi. Na wana bondi kubwa ambayo mimi inanisaidia kwenye malezi. Mimi sina muda na homework hani. But he does have time for my kid. Ambao hata babake mzazi hajawahi kukaa wakasolve hata for figure. Ipo figures form 2 huko. Yaani hivyo hawajata kusolve hata AO na babake mzazi. Kwa unakuta a man like you, like him, like can be a father, can be a daddy. Doesn't mean amezaa na wewe au la. Na mimi moyo wangu, mimi ni boga, penda ua langu. Then you make it grow a lot, kwa sababu kama ukinipenda tu boga ama wewe unadharau, maua ndo anauchepua kila kitu bro. So I love my kid as you wanna love me, mpende yeye kwanza. Sasa mimi nimepitia mahusiano na Mnigeria, kwa mpeni mwanangu. Yeah, ilikuwa ngumu sana kuvutana na mtu ambaye ampendi mtoto wako. Unakuwa kuna vitu unafanya kwa ajili yake, not your kid. Yani unakuwa jamani, mambo kama mche kuyaona. Kuna watu kuwa na mtu sahihi pia anayekuruhusu uishi maisha yako. Mimi ni mwanaume ambaye niko niwe naye nisiwe naye, bado nakuwa yule yule Gigy. Sasa unaona sasa ni why nimpoteze, like ani limit. Na kama atanikataza ni kitu gift hapo nazingua na atakasirika ataondoka. So kupiga na piga na mabao. Sijui vitasa mingelebu. Mimi mambo mimi sifagilii. Tuje kukata na korodani afu mambo yenyewe siku hizi nge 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 Aisha.
Okay, sawa Gigy, kwa hiyo unaweza kutuambia kwa 100% Mayra ndo amerudisha mahusiano yako na Cray, si ndio?
Yeah, aliomba muone akaja nyumbani, which is anamheshimu Mayra, anampenda. Amekuja muongea, kama yeye anamuita bado daddy, unajua ile. Kwenye daddy daddy ndugu yangu, daddy daddy, daddy.
Mkadalilize.
Tuka daddyization.
Okay. Kwa hiyo those days wakati Cray hayupo nyumbani ni mara kadhaa alikuwa anamuulizia kwako, si ndio?
Yeah, anamuuliza ni mwanaume ijali, ni mtu ambaye anampenda. Yaani wewe si nikwambie. Sio hivyo tu, hata mwa kwangu amekuja mara moja. Alimuongelea kwa babake mzazi. Sasa unakuta like do she deserve kujua watu wote zaidi ya hawa wawili labda. Anamjua babake na Craig. So mimi hapa ndo mimi I'm the rule here. I can control hii situation ikaishia hapa au ikaendelea kwenye mentality yake, kesho akute kuna mwingine, akute mamake na mwingine. Mimi siamini kuhusu mwanaume kwamba akiwa na hela inabidi nitulie. Mimi naamini mwanaume akiniheshimu inabidi nitulie. Umeelewa? Kwa hiyo in any way or another, niko kwa ajili ya mwanangu, niko kwa ajili ya familia. And naambia ukweli, mimi namzalia yule.
Kweli?
Wallahi babangu kafa.
Cray huyu ana ilizali la mtende ndugu yetu.
Mwana bwana tunaongea malenji na kwa mtoto, unatopa malenji huko. Yeye atalea. Mimi naenda kuruka kadanse, unajua? Yaani hicho ndo tunavyojua hapo. Chapati. Mimi mimba nitabeba. Nikizaa namwambia kai, unajua Lactogen? Unajua pump pump. Let's pump manyonyo baby. Nataka kwenda Elements, Kidimpwi. Tipsy. Yeah, yani tushakubaliana. Ameniambia bebe nizalie niachie dogo. Enjoy me, I wanna live, lakini inamaanisha I don't wanna have kids. Yeah, kids will be there baba yao. Sasa baba yao huyo mwenyewe anapea. Yeye mwanangu naona mwanangu tu baba akambo anavyomfanya. Kama nikupa kwako wewe. Sasa nikakufunga matiti. Ah! Kama inakuwa na nita enjoy yani mjui tunatamani kuzaa hatari. Hivyo yani niongeze tu mtoto Mayra pia kuna muda ananiambia nataka mdogo wangu. Sijui anatoaga wapi hizo mada. Which is yeah, gross. Mimi nishafika sasa hivi. Napata milioni 1 na siwezi kusema kipato changu chenu. Nashika zaidi ya milioni 20. Hey, na deserve. Mamangu mimi mtoto minne hata baba atukumbuke kwa.
Okay, sawa. Kwa asilimia ngapi Gigy Mayra amefuata tabia zako? Nakuuliza hili kwa sababu nimeona baadhi ya vi elements ambazo pia uko navyo Mayra kama anavyo. Tumeona pia leo kwenye birthday yake watu walikuwa wanamtunza.
Yaani wewe unakaa na ngoja ngombe, wewe unakaa na Liki mtangazaji. Utashindaje kuwa naye mtangazaji? Anakaa na Gigy Money, she's pure Gigy Money. Ama mama bro. Mtoto yoyote dunia hii wa kiume reflection yake ya kwanza ni baba yake. Takuwa babangu engineer, kama babake jambazi unajua tu atataka kuwa babake jambazi. Mtoto yoyote reflection ya kwanza ni mama yake. Mimi mama yake I don't feel like a bad person. Wao utanichukua unavyonichukua, ila mimi ni mwanamke ambaye kwa Tanzania nikikutana na waheshimiwa watu wakubwa wananiambia Gigy, umetu inspire sana. So I'm a good inspiration to others, why not to my baby? Wanaipenda karakta yangu, basi Mayra ana karakta zangu.
Na nyingine ambazo mimi sina. She's smart, anaongea English, anasoma, anajua kucalculate, anajua kusoma na kuandika. That is what ila sasa kiextra nilichompa. Ishi my daughter. Mimi naomba mwanangu hata kuja sijui eti kukuletea kigali, sijui akichekelee, sijui amejinunulia, wewe anamnunulia. Wewe mwanangu tamba, eti uje kumdanganya sijui umpe mimba sijui. Hakuna hiyo. Tunakutaili mara ya pili. Pambe, heutuamini. Yaani I wanna go with her as a friend like yo. We tajiri. Yaani ije kutokea uhuni, oh love, oh chochote watu wanachokiweka kwenye vichwa vyao kwa ajili ya mwanangu, nasoma comments. Ije amefanya for pressure ila sio wish za watu. Sijui mamake tulikuwa tunajua yuko hivi nyinyi. Midomo mtaitumia kula. Hivi kamera iko wapi? Nyinyi. Hii midomo yenu mtapigia miswaki ya miti na mkaa. Msafishe vinywa.
Basi sawa, tuache ukaenjoy.
Mimi ndo naanza kuenjoy.
Labda pengine neno la mwisho, ikiwa leo Mayra siku yake ya kuzaliwa, unapenda kumwambia nini?
Napenda hii sio kwa Mayra, kwa watoto wote. Tuwasikilize wazazi wetu, tuwaheshimu kwa sababu hatujui wanafanya nini kwa ajili yao. Yaani hawajui, mimi kama mtoto pia kwa mzazi wangu naweza nikasema sikuwa najua mamangu alifanya nini na nini ili mimi niwe hapa. Au tukisema nimuongelee Mayra, hajui mimi mama yake nakabali na mangapi. Na hii interview ukiangalia kamera ya Ricky, Bingo na Kari zinaishi. Tukana nikafariki nikawa hai. Ujumbe nataka leo aupokee na niko serious sana. Nafanya kila kitu kwa ajili yake na sipo tayari kumpoteza. Na yoyote atakayemgusa mwanangu kaingia vitani na mimi bila tatizo, bila saini. Tuko vitani, jambia, bastora, chochote, kwa sababu amenibadilisha, amenikuza. Sishindi kusema amenitajirisha kiakili. Which is kwenye aim ya kumpata kwangu sikuwa nayaona yote, nilikuwa naona laana, mkosi, naona ndio nimezalisha, nimepoteza uzuri wangu. Hiyo dhania nimeiua, nimeishinda. Na Mayra she's gonna be star kuanzia mdogo mpaka anakuwa kama Elizabeth Michael, mpaka anakufa. Mwenyezi Mungu amjalie maisha marefu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.